And what's up, everybody? Welcome back to MGN TV. I am Mercy Nyamo, and guys, today we are hosting an artist, one of the musicians in Tharaka Nithi County. Akuje as usual, tupige tu story na yeye, atuambie about his music journey, atuambie about his music plans, his plans of life, na pia an encouragement to many upcoming artists. So karibu sana.
Nashukuru.
Okay, thank you for honoring invitation. Asante kwa kukuja manze.
Okay, asante. Nashukuru pia.
Okay, karibu. So tuanze, unaitwa nani?
Naitwa Deki Boy.
Deki Boy.
Yeah.
Deki Boy, jina lako ama jina la usanii hilo?
Jina la usanii.
Hilo ni jina la usanii.
Yeah.
Okay, majina yako kamili yenye wazazi wakakupa ni Dennis Mwenda.
Dennis Mwenda. Yeah.
Okay, so Deki Boy umetokea wapi? Home ni wapi?
Home tu ni Chuka, though tuseme home tu ni Iko Boys.
Oh, home ni kubwa. Unajua Chuka ni kubwa, so tukiambia home ni Chuka, Chuka ni kubwa.
Eh, yeah.
So Deki Boy unaimba, sio?
Yeah.
So what kind of music do you sing? Tuanze hapo. Unaimba ngoma za aina gani? Unajua siku hizi kuna ngoma za aina nyingi kweli, unaimba ngoma gani?
Okay, kwa sasa nikiwaambia tu zile ngoma naimba, like ndawachanganya. Tuseme my first song nilikuwa nimefanya ilikuwa rap, and then nikaona hii kufanya vizuri sana, and then ya pili nikafanya gengeton wakakubali, and then ya tatu ndo nikafanya gospel, pia yenyewe imefanya. Though next sijui ni gani, so nikiwaambia ni nini nafanya like nitawachanganya, though after hii ya nne ndo naweza jiexplain vizuri ni nini nafanya.
Utaexplain. Oh, so bado hujajua chenye unafanya, unachanganya changanya zote uone ni gani itakubalika.
Yeah, kabisa.
Oh, lakini kivyako umeimba gospel, umeimba genge, umeimba rap. Kivyako unaona ni kama ni gani mashabiki wamekubali sana?
Eh bana, unajua tuseme genge iko na mafans na bado tu hiyo gospel tu wamependa
Lazima genge iko na mafans hii generation, tuko ndani generation ya genge.
kabisa.
So kivyako unaona niko kwa space tena gani ama unataka kutoa gani next? Unaamua kutoa bongo, hip hop ama unaamua next kuachilia gani?
Okay, next hiyo ni secret.
Oh, tungojee itakuwa surprise.
Yeah.
Okay, Deki, umeanza muziki lini? When have you started singing?
Last year.
Last year.
Yeah.
Last year 2020 na COVID ndio umeanza kuimba.
Yeah.
Is it when you released your first song?
Yeah. Nilirelease last year, I think it was on September, yeah. Yeah.
Oh, September ndio release ngoma ya kwanza. Na nini kikakumotivate kuimba ama mbona ukaanza kuimba?
Like kutoka kitambo hadi nikuwa raima, like kuna vile tu nilikuwa napenda kuimba, and then kufika high school bado nilikuwa na hilo hiyo tu nilikuwa najiekea tu najua naweza imba nini nini, and then nikuwa form 3 ndo nilianza kuandika mistari za kwangu. Naandika mistari alafu naenda na present maybe CU na wanapenda. Hapo ndo niliona manze naweza imba
Ni genge na ulikuwa si.
kabisa. Hizo matime nilikuwa nafanya gospel. Sijui ni nini nilikujia nikafanya rap and then nini ndo gospel ikakuwa ya tatu.
Oh, so you write your own lyrics. Ni unajiandikia ngoma zako?
Kabisa. Mi ndo hujiandikia
Ni unajiandikia. So tuseme imekuwa tu passion toka kitambo.
kutoka kitambo tu.
So Deki, as an upcoming artist or as a young artist, ni challenges gani zenye unapitia sana sana?
Sana sana ile challenge mi hupitia ni tuseme mambo na do nini like production.
So ndio sana sana hiyo ndio challenge kubwa tu.
Kabisa kabisa.
Hakuna ngori ingine yenye uko nayo, ni tu ya do.
Maybe kupush, unapata una upload kitu YouTube inakaa week, like iko na viewers wako chini sana, and then bado subscribers bado wako chini, vitu kama hizo.
Oh. So Deki, apart from ngoma or apart from your music journey, what else do you do for a living? Like unasoma, unawaka, ama unafanya nini kingine apart from music?
Kuhustle tu.
Hustle gani? Hustle ni za aina nyingi. Unajua hadi kupiga tu ghetto bado ni hustle.
Naelewa, lakini unajua hustle ni mingi nafanya, so nikisema niseme hustle yenye mi hufanya, like nitakuwa na risk kubwa sana.
Oh, so hustle tu za mitaani, si hustle moja specific.
Kabisa, unajua mi si ule msee wa kuchagua job nini kitu kaa hiyo.
Job ikikuja tu unasonga tu nayo.
Ikikuja tu nasonga nayo.
Ikikuja bora bora tu ni kitu legal, si kitu illegal yenye unafanya. Unajua siku hizi si bora pesa, ni bora kitu legal.
Kabisa, bora tu pesa.
Unajua siku hizi kuna venye mayouth wameingilia vitu most manze, vitu mbaya.
Naelewa.
But also unafanya tu mavitu legal tu.
Kabisa.
Okay, so Deki, who is your what would you say your role model? Ama ni msanii yupi mwenye unaangalia ambaye unasema maybe nataka kufika place amefika, nataka kufanya chenye amefanya? Msanii yupi ndio wamtazamia?
Manze ni wengi.
Kawa gani?
Tuseme Khaligraph. And then bado kuna Bahati. And then tukivuka Tanzania tuko na Chibu, Diamond. And then tuko na Vanny Boy, wasekao.
Eh, enyewe una start. Sasa hao watu wote wanafanya vitu different kabisa. So wanafanya vitu different. Ukiangalia kina Vani na kina Diamond wanafanya bongo, Bahati anafanya gospel. Siku hizi nimeona ameenda secular. Kali anafanya hizo marap rap. So like kila ngoma yako ukitoa, sababu for now that huja specify, kila ngoma yako ukitoa uko na yule mtu unataka kufika kwangu, like sikuelewi hadi.
Like tuseme unajua mi like hakuna ngoma siwezi fanya, in short. Mi naweza rap kitu ya kwanza, naweza imba, so naweza fanya hadi bongo. So ni ile tu bado sijajielewa ni wapi naweza kuwa vizuri, naweza fanya vizuri kuliko kwingine. So ndo najaribu. Sa next ndo itadecide kana naingia bongo, naingia gospel, naingia rap.
Oh.
Yeah.
Okay, ni sawa sawa. Alafu nimeona ngoma yako latest haujatoa vida. Unaweza ambia aje mafans wako wenye wanataka kuona hiyo vida hii ngoma?
Oh, hiyo inaitwa Ng'ang'ana. Na let's say naifanyia video tuseme next month most likely. Yeah.
So next month ndio unafanya video ya ngoma. When are you releasing your next song? Ngoma next tunaitarajia lini? Know that umenyamaza kidogo, miezi 2 hujatoa ngoma, umenyamaza. Ngoma next tunaitarajia lini?
Anytime hadi kesho.
Ah, hizi ma surprise zako zimekuwa kibao. Si tuambie tu specific tu like tujipangange.
Okay, acha tu niwaambie tu kweli. Nikishoot hiyo vida of which na shoot next month and then ya Ng'ang'ana, yeah.
Hiyo video ya Ng'ang'ana.
Kwanza nimalizane na hiyo mradi and then after that tutajua ni aje.
Oh. So kwanza unashoot hiyo video. So umefanya collab na msanii yoyote?
Bado
Unatazamia kufanya collab? Are you planning to have any collab with any artist?
kabisa.
Nani mwenye unataka sana sana kufanya collab naye?
Ni wengi sana.
Kawa gani? Si wataje?
Gengeton naweza fanya na Trio of which tuliongea na management, though kidogo do ikanipiga chenga kidogo. Bado naweza taka sana kufanya collabo na mtu kaa Bahati, watu kaa hao
Oh, so unataka kufanya collab na watu wakubwa.
kabisa.
Sawa, itafikia hapo. Na hakuna local artist mwingine maybe Chuka, naona tuna wasanii wengi, hakuna local artist mwenye unataka kufanya collab naye?
Naweza fanya na mtu kaa tuseme Odi Mashairi anafanya vizuri kwa bongo. Yeah, na maybe next inaweza kuwa bongo. Sijasema ni bongo.
Lakini tunaweza predict. Tunaweza predict. Deki Boy, umeona?
Bado mi ni myoung.
How old?
Mi niko na 21.
Hey, sawa, wewe ni young bado. Are you dating to the sake of your fans?
Acha tu niseme ukweli. Na date.
Una date? Do you have any celebrity crush?
Wengi sana.
Ka nani?
Mtu kaa tuseme Tanasha.
Tanasha Dona. Tapata hapo na Diamond mtapatana.
Ngori.
Ni ngori, ngori kabisa. So Deki, tukimalizia, what can you tell any upcoming artist? Tuseme maybe kuna mboys wako hapa ama mdema wako hapo home, youth wako hapo home, ama maybe mkidi anaona tu anaweza imba, kuna hiyo talent ya kuimba. Unaweza muadvise aje?
Mi naweza muadvise tu like kaa na feel tu ako na talanta, aende studio ajaribu, kila kitu ni kujaribu, na atakuwa tu poa.
Okay, hiyo ni poa. Then as you finish, do you have shows? Wangu unakuwa na shows ama ngoma zako unazimarket tu online? Wangu unakuwa na shows ama what do you do with the music?
Bado mashow bado hazijaanza kucome through. Yeah.
So ngoma zako kwa tu tunawezaje pata ngoma zako? Mtu mwenye anataka maybe kusikiza ngoma zako anaweza zipataje?
Okay, unaweza ingia YouTube kusearch Deki Boy Utanipata tu hapo.
So YouTube unajiita Deki Boy. Na maybe mtu mwenye anataka kukufikia, maybe anataka maybe afanye collab na wewe, ama anataka maybe afanye anything na wewe, ama anataka kukuongelesha, anaweza kufikiaje? Maybe unaweza tupia social media handles zako.
Like FB najiita bado Deki Boy. Twitter sitasema.
Ah, na masiri nyingi wewe.
Alafu ukienda tu hapo usearch tu Deki Boy unaweza ni inbox. Yeah.
Oh, so FB ni Deki Boy.
Yeah.
Okay, so before we conclude, I want you to address one issue, maybe as a youth, maybe mwenye wasi wanatazamia, maybe mse mwenye mayouth wengi wanatazamia as an artist, ndio? I want you to address the issue of youth and drugs. Unaweza semaje about issue ya ma drugs na mayouth?
Bana, hiyo itakuwa ngori. Maybe sana niwaambie manzee, drug abuse is bad. Manzee, hivyo tu.
Unaongea ni kama
Ama tu ukijua kaa tuseme tu we utei, tutasema hiyo ya kuban, tuseme we utei, we ni mse wa jaba, unafanya tu na limits.
So anaweza ifanya lakini afanya tu na limit.
Kwanza tei unafanya tu na limits.
Hii generation next kweli itakuwa na wazazi.
Noma.
Wazazi hii generation tunakuja, yaani unawaambia watu hii lakini wafanya tu na limit.
Wafanya tu na limit. Unajua saa hii like my youth, ukiambia mtu acha kufanya hii, like inakuwa tu ni ngori hadi mnaweza kosana. So ile advice mimi naweza sema, we take your drug with limit. Usijaribu sana na ujue uko na future bado inakuface
Unaendanga church? Umeokoka?
kabisa. Mimi nimeokoka.
Church yenu mnafunzanga mtu atumie drugs?
Ah, zi. Bado. Though sijaambia mtu atumie drug
Lakini atumie. By the way, naelewa sababu tuko kwa generation hizi ambia msee acha kufanya hivi.
kabisa.
So ni umuadvise tu venye maybe akifanya haitamuaffect.
Kabisa kabisa.
Okay, ni sasa so tukimalizia tu kabisa, tumemalizia mara moja. Tukimalizia tu kabisa, maybe unaweza tupea line ya ngoma yako yenye unapenda, kama ni Ng'ang'ana, kama ni hiyo ingine Genge, maybe unaweza tupea ka vibe tu kadogo tu maybe.
Maybe sasa ni rap, hiyo ngoma nimeandika though bado sijapeleka studio.
Unataka kutupea yenye bado hujaribu ni rap.
Hiyo ni rap tu. Yeah.
Sawa, unaweza kama
Okay, yeah. Deki Boy, come slow. Ukikamteke twakupa mateke, hakuna cha keke, mimi mkaliwa unapiga haso na kesha studio, kesha talipa dua na tuma time fikia, yeah. Kuruzo never, kugive up never. Haters fuck you, kikasirika nipige bro kwa mamako skuli, wasikia wivu nimeanza zuzu na pita pita na waroga rogo nadhani ni juju, kama ni soaga mimi ndo designer, kama ni chu. Bana imenipiga chenga kidogo hapo baadaye.
lakini uko sawa bro, uko sawa tu kabisa. Kuongea tu kweli uko sawa. Manze, usi give up. Fanya venye unafanya na push tu muziki, si ndio?
Nashukuru
Yeah, uko sawa, uko sawa. Nimepitia YouTube yako pia, nimesikiza ngoma zako. You're doing a great job by the way. Unafanya kazi poa. Continue doing what you're doing and don't give up. Time inakuja ya kushine. Si ni sawa sawa?
kabisa.
Okay, asante sana. Tukimaliza unaweza taka kuambia je mafans wako? Ndio kamera, ongelesha mafans.
Okay, naweza waambia tu kama huja subscribe to my YouTube channel na bado una view ngoma zangu, tafadhali tafadhali enda tu uclick hiyo nini subscription button and then also click the notification bell. Yeah.
Thank you very much, Deki Boy. Thank you for coming. Guys, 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 remember we promised that we're going to support our own. We're going to support the upcoming artists. So tafadhali tufike pale YouTube, anajiita Deki Boy. Hit that subscribe button and also share his music. Share, tell a friend to tell a friend. Guys, thank you so much. Thank you for watching. Thank you for tuning in. If you've not subscribed, kindly don't forget to hit that subscribe button and give this video a thumbs up. Till next time, goodbye.